Bwana, hao walioshirikishwa humo ndani kwenye wimbo mpya wa Diamond Platnumz unaitwa Iyo.
Bwana.
Hao ni wa South Africa, ndio waliopiga ile Aburigete, wana burigete,
Johnny, inaitwa Johnny Furugete.
John Fulujeje.
burigete, wana burigete. Unalijua lile?
Huyo unalazimisha kuijua, sijui.
Kwa Kiswahili wale wanaitwa
Awe!
Ipigwe tu.
Atena mwa Mapara.
ngoja nikwambie, wale wanaitwa Mapara Ajazi, ambao wao huo wimbo wa Johnny Furugete ndio umehit sana Bongo, ambao kwa Kiswahili wanamaanisha Johnny fungua geti.
Yes. Yes. Fungua geti John, acha bwana.
Ah, ndo ule.
Ndio ule.
Sasa kwa hiyo all in all, ni ngoma mpya Diamond Platnumz inaitwa Iyo.
Ya. Ndio.
Kwa sasa ndio habari ya mjini, na hapa tunavyoongea
Kwa hiyo ina maana tunaonyeshwa zile gari.
mizigo ilofika, mizigo ilofika.
Iyo.
Leo Diamond alikuwa anafanya test ya msafara wake wa kifahari kwa kutembea nao kwenye maeneo mbalimbali kuona namna ambavyo itakwenda.
Waiona hiyo?
Maana unaweza kukuta mnanunua magari kwa ajili ya msafara alafu kuyaendesha yanawashinda, mnaanza kugongana nyinyi kwa nyinyi.
Ila jamani, mimi naomba niseme tu na
Iyo, waiona hiyo.
Kwa gari ilikuwa ikipita ile gari unasikia watu ayo,
kipaji.
Oh, waiona
umeiona
Naiona hiyo.
hiyo.
hiyo Rolls Royce hiyo hiyo hiyo, umeiona hiyo.
Ila bwana mimi na leseni iko fresh. Naendesha mpaka left hand, kwa hiyo wanifikirie pia. Maana nimeona kuna gari kwa hiyo nyingine pale, kwa hiyo nipo.
Mbaba, tulia kwenye mgahawa. Tulia.
Msafara kwetu unapita lini sasa na sisi tujiandae?
Nataka niwaibie siri.
Mtaalamu wetu naye anataka
Mtaalamu ndiye
Mtaalamu anauliza
shughuli.
anauliza kidogo.
msafara unapita lini?
Msafara kule kwetu unapita lini bwana?
Nadhani Diamond Platnumz ana mpango wa kutembea kila kona kwa ajili ya kukutana na mashabiki wake.
Sawa sawa.
Na nawaibia tu siri.
Tunamsubiri.
Maana mimi huwa naiba siri Adela na nalaumu, uliambiwa useme.
Sawa chawa, sawa.
Hakuna miezi miwili mbele Diamond anaangusha gari zingine mbili zenye thamani ya zaidi ya bilioni 2.4.
Eh?
Wewe.
Hakuna, naomba urudie kauli yako.
Hakuna miezi,
Leo ni tarehe ngapi?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Leo
andikeni tarehe.
Ulimi
haya mabibi
wa Baba Levo
Baba Levo.
Yeah.
udhibitiwe.
Leo tarehe
Yes, na anakuambia kweli.
Naomba niandike, naomba niandike.
15.
Nakwambia kweli.
Tarehe 15 mwezi wa 7, chawa rudia.
Naomba niandike. Adela
Andikeni.
Naomba irudiwe.
anaandika leo tarehe ngapi?
Tarehe 15 mwezi wa 7.
Adela tarehe ngapi?
15 mwezi wa 7.
Uliandika tarehe kama hivi hivi nilikwambia
Mwezi wa 7
Na nikabisha.
kuhusu nanili ukabisha.
2021.
Yes.
Unasemaje Baba Levo?
Hakuna miezi miwili mingine mbele.
2 months.
Diamond anaangusha gari zingine mbili za kifahari zenye thamani zaidi ya bilioni 2.4.
Za shilingi ngapi? Aya, unaweza ukatuambia ni labda ni magari ya aina gani?
Kuna moja inaitwa Bentley.
Kwa nini?
Ndio.
Unajua Bentley? 0 kilomita.
Hatujui. Ndio.
Hivi unajua hata IST 0 kilomita unajua bei yake ni milioni 60.
Baba Levo, hebu acha bwana.
0 kilomita ni shilingi ngapi sasa?
IST 0 kilomita milioni 60.
Wewe ndio hujui bei ya 0 kilomita.
Ah, ngoja nifuatilie.
Umeshazoea naye mtumba.
Kwani baba una gari gani?
Ni mtumba.
Mimi.
Baba una gari gani?
Ni magari yake ya mtumba.
Hapa naomba niwaambie wiki tusitaje hata magari tulionayo, maana namba
Ndio ile yenye namba B, namba B pale nje.
Ni magari yake ya mtumba.
B
Kwa all in all, kwa
Kwa usibiche.
tusitaje kabisa.
Diamond Platnumz anashusha gari mbili zingine ili msafara wake uwe umeenea. Na tulikubaliana naye kwamba ataziondoa gari zote za Kijapani uani kwake. Sasa imekuwa ugomvi kwenye gari moja.
Ya kwako ipi? Katika hizo zinaondolewa ya kwako ipi?
Mimi swali
Hizo ambazo zinaondolewa, ambao moja nimejipenyeza penyeza, nataka ninunue ile.
Ununue upewe, una hela kununua nani wewe? V8.
Asi unatoa hela kidogo hata ya kufanyia service.
X7 ile.
DLL ndo Diamond amegoma kuitoa. Ile DLL ile nyeusi. Lakini hizi zingine zote atazitoa either kwa kuwagawia watu.
langu hii ina impact gani kwenye sanaa ya muziki?
Hii inakuonesha ukubwa wako ulionao.
Upambane.
Namna ambavyo level ulofikia ni international. So lazima ufike kwenye level hiyo uonekane hivyo. Kwa sababu wamekuwa wanakuja wageni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, Marekani wapi, wanaenda kumtembelea Diamond, wanamkuta ameweka Prado au V8 pale uani kwake. Na wakati huko kwao yeye akienda anakuta Lamborghini manini. Kwa tunashusha hapa Lamborghini na tunashusha na Bentley. 0 kilomita zote.
Hiyo umeiona hiyo?
Na sasa hivi hatusafirishi tena na meli. Tunashusha na ndege. Sasa mimi sinakwambia vitu kwa sababu ni vitu vya wazi.
Sasa ukikutana na Big Chawa,
Unafikia tena amemaliza Diamond. Unajua tena amemaliza Diamond.
mwambie samani,
Tunanunua.
mwambie tumekoma.
Tunanunua yacht.
Basi Baba Levo.
Baba Levo, mwambie
Tunanunua boti.
Basi.
tumeelewa.
Tushakasirika.
Basi.
Basi basi Baba Levo basi.
Basi.
Mmekuwa ni
Basi.
Basi.
tunanunua boti
Basi. Basi basi.
Basi.
la kisasa
Basi.
Basi basi.
na ndege
Basi. Basi.
Basi basi.
na ndege kwenye maji. Ndege kwenye maji.
Tumekoma sisi.
Mimi naambia kweli. Kwa sababu Diamond amejenga nyumba baharini, kwenye maji kabisa, mnaingia paka humo baharini, paka baharini.
Unataka mchumi aanze kufafanua sasa hivi.
Sasa tena umeleta na nyumba tena.
Sina kwambia, kwa hiyo ina maana kutakuwa na ndege ya ile ambayo inatua kwenye maji inaenda paka kwake.
Bwana hisia kwa
Na tutakuwa na boti.
Kama ya Arnold Schwarzenegger.
Tutakuwa na boti ambalo lina la kisasa kabisa, linaenda paka mlango pale kwenye geti lake, anapanda zake ngazi, anaingia kwenye jumba lake la kifahari. Diamond Platnumz ni msanii pekee tunatakiwa tumuombee, kwa sababu ndio msanii mchumi tuko naye hapa. Ndio msanii anayeongoza Tanzania kwa kulipa kodi.
Atatuchama.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.